Babu Sefu kutoka pale nilivuta, au sio eh? Alafu kuna kiti kile cha kulaza hivi, nikaenda nikalala pale kwenye kile kiti kile. Ndani ya moyo wangu nasema kama leo ndakukatwa mimi vipisi, haya nitakwenda kujuu na ndo kama ndo mwisho wangu basi lishe.
Kujua. Mm.
Basi naomba Babu Sefu, mimi pale nililala kuanzia ile saa 4 asubuhi. Mimi nililala pale na mpaka nakuja kushtuka nimeletewa chakula, tukala chakula nikalala tena. Kuja kushtuka ni saa 2 usiku nashtuliwa. Yule Chara yule ndo ananishtua, Abdul. Nikamwambia ye. What you say Chara? Anambia let's go Abdul. Na bahati nzuri Babu Sefu, mimi nilipotoka na Bunju kule Guguletu, mimi nilikuwa sikutilia jambo lolote lile kwamba kuna kitu gani kinataka kitokee, lakini Bunju alikuwa akachukua bunduki zote mbili.
Mm.
Mimi manake bunduki ya Mr. Lindi ya chakula mule mule ndani ya gari, kaiacha ndani ya gari. Basi Warda yule tukaondoka na gari mbili. Babu Sefu, mvua inanyesha, mvua inanyonyota. Basi gari ya Warda iko mbele, mimi niko nyuma, Bunju naye kakaa katika ile gari ya Warda ile.
Mm.
Tunakwenda zetu. Kenda mpaka kuna sehemu pale Cape inaitwa Semos Town. Hii Semos Town Babu Sefu ni eneo linalokaa watu wenye
Pesa.
hela wanaishi kule, mpaka makala hadi wanaishi kule. Basi tumekwenda, mimi nikashangaa kuna sehemu kuna mamall, maduka. Naona ile gari ya Warda imeingia katika sehemu kapaki, na huyu Chara naye akapaki sehemu nyingine. Kumbe Warda yale maeneo pale tayari ana chawa wake, ndo aloshampigia si
Simu yani, shampiga simu yani.
bwana njoo. Basi nikaa mimi ndani ya gari, mvua inanyesha, Warda huyo kateremka, Mohamed kamfuata nyuma Warda. Mimi nimekaa ndani ya gari naangalia tu. Kumbe pale sehemu kuna kijisaluni, kuna saluni ya wanawake ya kupamba pamba wanawake nini. Basi Warda alipoingia mle ndani na Mohamed akaingia mle ndani. Mara mimi nashangaa hivi naona kuna mtu anatoka naye kule ndani kule, anaingia naye ndani ya gari.
Ndani ya gari.
Lakini mimi nilipomwangalia yule mtu ni mwanaume, huyo ameingia naye ndani ya gari, gari hiyo ikaondoka.
Warda. Mwanaume.
Chara naye yule akawasha gari, tulikuwa tuwafuata gari ile nyuma. Shuu. Sasa ukitokea kule Semos Town kuna njia ambayo inapita coast coast ya bahari. Maana Semos Town yenyewe iko baharini. Basi hiyo njia na inakuja zake, ukitoka na hiyo njia unakwenda zako mpaka Saldanha Bay au unarudi tena unaingia Mitchells Plain. Basi ile gari unatembea. Kuna sehemu mpaka leo Babu Sefu nikiangalia yani ndani ya macho yangu sisahau.
Usahau.
Kuna daraja la juu na kuna njia ya chini.
Ya chini.
Sasa sisi tumetokea njia ya chini, ikabidi ikazunguka ile gari ikapanda njia ya juu, ikapanda juu.
Ya juu.
Akuja kuangalia vizuri, sisi tunarudi kule kule Mitchells Plain, lakini katika nyumba zinajengwa nyumba mpya. Basi Warda yule gari yake ikaingia juu, na Uchara naye akamfuata. Uchara anambia Abdul, we already been the place we need to be. Nikamwambia zia, akanambia yes. Mimi nikateremka ndani ya gari, namfuata ile gari ya Warda ile. Kwenda naye anaangalia mle ndani Mohamed na yule jamaa alikuwa mle ndani.
Walimteka.
Kumbe ameshampiga pingu.
Pini.
Unajua South Africa unaweza ukanunua pingu.
Mm.
Mvisha pingu. Anambia Warda, anambia Abdul, take him inside that house. Nikashika ile pingu. Lo.
Kaingia naye ndani ya ule mjengo. Kumbe mle ndani sasa mimi sikujua yani, na hiyo mipango pia ilikuwa sijui, nakuta kuna kiti cha chuma kimewekwa. Kenda akakaa katika kile kiti cha chuma, Warda akaingia mle ndani. Anaambia, "Abdul, in your car you can go and take that small chainsaw." Pia sijui kwamba ile chainsaw aliiweka ndani ya gari.
Ndani ya gari muda gani huo?
Basi mimi nikaenda kweli kufungua buti na ikuta ile chainsaw. Nikaja nayo mle ndani. Sasa Warda anaongea na yule jamaa, au sio bwana? Jina lake nimemsahau kidogo. Anamwambia, "Niambie nani alihusika na mauaji ya mume wangu? Manake mpaka sasa hivi mimi nishafanya na bado naona bado kuna wengine. Wewe unauza madawa pale saluni na watu wanajua. Wewe niambie, wewe ni Young America, mimi ni HLK, niambie." Sefu, mimi kwanza ilibidi katika yale maongezi yao na Mohamed kasimama kando, mimi nilitoka kwanza pale katika yale maongezi, nikarudi zangu barabara, nikawasha kokteli yangu nikawa nayo mdomoni. Nimekaa na bawabu, nimekaa nyuma ya bodi ya buti la gari nimelishi. Da. Huyu Warda mbona ananipeleka sehemu vitu ambavyo sivyo? Basi unaambiwa mimi mpaka naingia kule ndani Babu Sefu, au sio bwana? Bunju kishamvuta yule jamaa akamweka chini, alafu imekwenda kutolewa kamba ya Manila ile. Kamba ya Manila ile. Wamemfunga hivi mikono yote wamefunga. Na nikakaa yuko moja kwa moja pale chini. Warda anambia Abdul, mimi naingia mle nakuta tayari Bunju kishamfunga yule. Warda anambia Abdul, I was already told me today the day I cut the piece of piece of this. Nikamwambia Warda, give to me that chainsaw. Akanipa mimi ile chainsaw nikaiwasha. Vile nilivyoiwasha tu yule mshikaji wacha aanze kulia Babu Sefu. Analia kinoma noma. Hapo kishagandamiziwa shati na Mohamed. Kishachukua shati kishamgandamiza nalo kwenye mdomo.
Mdomo
Sasa yule ukimwangalia mtu analia, unamuona anavotoka machozi, anavomwagika. Nikamwambia Warda, what the man say? He's already say anything to you? Anaambia Abdul, he didn't say nothing. Nikamwambia what is happening? Anaambia Abdul, anything can happen. Babu Sefu, yani nakumbuka mpaka leo hii, au sio bwana? Na sijui yani kama nitakuja kufanya tena vitu kama hivyo.
kama hivyo. Mm.
Basi Babu Sefu nilipeleka hapa ile chainsaw. Yani ile kugusa tu.
Kwenye mguu
Babu Sefu, mimi mwenyewe niliogopa. Yani ile kugusa tu ile chainsaw hichi hapa kimeondoka. Paka. Yani vile nilivyomwangalia Babu Sefu yale maumivu aliyokuwa nayo, nilichukua ile chainsaw nikaiacha chini. Na zile damu pale zinavomwagika pale chini. Basi mimi nilipotoka nje, Warda akanifuata, Abdul, where you going? Nikamwambia no, I'm here in the car. Hakuamini kama mimi naenda nje kwenye gari, naye alitoka kwanza mpaka nje. Kashika bunduki mkono, akanikuta mimi nimeenda kukaa juu ya bonnet ya gari mbele. Yule chara, yule dereva ile gari nyingine yuko kule kwenye kona, na huyu chara kakaa upande wa huku barabarani. Mimi nikaangalia vile walivyokaa, mimi nikarudi tena ndani. Anambia Abdul, we already start. We must finishing this. If me I'm not going to kill the men, they're going to kill me with me and my family. And you know why, Abdul? This, they're undergrounding.
This you can see him like a bunny, unajua bunny? Yani kama mtu fulani msenge hivi.
Mm.
Yani ukimuona ile sura yake yule jamaa kajitengeneza kama vile mwanamke fulani, kama shoga, lakini kumbe sio shoga, yani ile ni style ya kujificha yani.
Fulani
Yani ukimuona hivyo unajua yule shoga, lakini kumbe ni underground ya kigangsta, anapata ile michapo yote inakuwa yeye anaijua.
kumbe sie ya dila anaijua.
Basi niliporudi tena ndani ndo ananiambia Warda, "Abdul, you know this is the man, he know everything happen here in Cape Town, he know him." Nikamwambia, "So Warda, what is happening? You see the blood is full." Ah, Warda naona kenda mbio kwenye gari kule, kwenda kwenye gari kenda kachukua black bag, mifuko ile ya nailoni meusi ile.
Mm.
Kaja na mfuko meusi ile, akaingiza ile miguu ya ule mshikaji pale, ule anaovuja damu.
Kaja nayo.
Akanambia, "Abdul, now if you don't do, I'm do myself." Akaenda ndani kule tena kama Babu Seif kawa kama chizi. Akaenda ndani tena kule akachukua overall. Overall la style ya kama nylon.
Mm.
Ah, mimi nimekaa namwangalia tu. Sasa ulikwenda kuchukua, akachukua na ile chainsaw Babu Seif.
Mm.
Ah, Babu Seif ilibidi mimi nipeleke macho kando. Yaani vile alivyosema ndo vile vile alivyofanya.
Alivyofanya
Seif kakata hapa, kakata hapa, kaja kakata hapa.
jamaa hajafa bado hapo,
Jamaa anapapatika. Yaani ile kupapatika anambia, "Abdul, I finishing him." Nikamwambia, "Warda, finish, time is going." Babu Seif, yani yule demu ningekwambia mpaka mimi mwenyewe namuogopa.
namwogopa
Yani ile mara ya mwisho ile chainsaw akapeleka huko. Yani vile alivyogusa tu. Shingo hii haina nyama, yani haina hata vifupa, yani ile kupeleka tu brak. Kichwa kule. Bunju kakaa hivi, kakaa kama kashikwa na
bumbuazi.
mambo akapeleka huku, akapeleka huku, katoa kawosh.
Mm. Akamsambaratisha,
Sasa pale kupeleka huku na huku, sasa namuona yeye mwenyewe sasa analia.
analia
Namuona sasa yule Warda analia. Sasa ile mashine ina nguruma, lakini kama vile anapoteza nguvu kuishika.
nguvu.
Mimi Babu Seif nikampokonya ile mashine kwenye mkono yake. Nikasema imeshaanza, tumalize Babu Seif.
Mm.
Mimi nikaipeleka katikati hapa. Msikia Warda mwenye kageuka kando. Kumbe Bunju sasa pale yana anakaa anafikiria hivi vitu vinavyokatwa hapa tutaviondoa vipi?
Vipi?
Yule chara kule kakaa huku, huyu kakaa huku. Basi Warda mwenyewe akaenda tena kwenye gari akatoa plastiki begi nyingine. Babu Seif sijawahi kushika nyama za mtu kama vile anavyocharangwa ng'ombe, lakini siku hiyo ilibidi nishi
Mm. Kuviingiza kwenye plastiki bag.
kwenye plastiki begi Kaingiza kwenye plastiki begi. Mohamed yeye ndo kashika ile plastiki, mimi nabeba natumbukiza.
Plastic. Hamjavaa gloves hapo.
Haina gloves hiyo Babu Seif. Hakuna muda huo wa kufikiria gloves Babu Seif. Tumbukiza tumbukiza, kenda kachukuliwa tena plastiki begi nyingine ikatumbukizwa, kafunga ile plastiki begi. Sasa Warda kapoteza wapi utakwenda ku overboard?
Tupa
Na unajua ile chainsaw inavyofanya hivi Babu Seif, yani hizi nguo zetu zote
shachanganyikiwa. Mm. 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 Ingia damu,
kumbe wameshaandaa nguo vile vile yule Warda ndani ya ile gari alokuwepo nayo kuna nguo nyingine. Anambia, "Abdul, take your new clothes inside the car." Kwenda kufungua gari kuna jinzi nini, nikachukua jinzi, vaa zile nguo nyingine nikavua vua zote. Lakini Babu Seif binadamu yale mafuta yake naisikia ile harufu
harufu ya damu.